Mimi nataka msikie watu wa Nyeri. William Ruto na Kithure Kindiki, wacha wajenge barabara, wacha wajenge soko, wacha watafute bei ya majani, ya kahawa, wasukishe bei ya dola, wasukishe bei ya fertilizer. Lakini mimi na Wamumbi na Sabina Chege na Kororia na hao wengine, sisi tuwaletee pesa ya kwenda kuuza kwa hiyo soko. Tunakubaliana? Sisi tuwaletee pesa vijana wa bodaboda wakuwe wengi, kila mtu ako na bibi, ako na watoto. Kama huna bibi, uko na ndugu yako, uko na dada yako. Ama namna gani? Sasa mtu anataka waambia ati tujitenge kama watu wa mlima. Ambia huyo mtu, sisi ni wa Kenya, tuko pembe zote za Kenya, ndugu zetu wako nje ya Kenya kila mahali. Wachana na sisi tufanye biashara na tuungane na Wakenya wengine. Sawa sawa. Mimi nimekuja hapa leo. Nimepata wakale wako hapa, wameolewa hapa. Nimepata nini? Hiyo ndio Kenya sisi tunataka jameni. Ukikuja huko kwetu tumekuwa mix and match. Mimi nataka nikirudi hapa mlima siku nyingine mnasema Mheshimiwa Sudi, ile pesa ulitupatia boda boda, ile pesa ya mama mboga, tumeanza kuuza mitumba. Sasa tunataka tuuze nguo mpya. Mrudi tena. Sasa mimi nawauliza, hii juzi tumekuja hapa 2 years ago, tukawaambia mtupigie kura, pia William Ruto kura, na nyinyi wote mkampigia kura. Hajamaliza mwaka mbili, mnasikia wengine wanasema hapana, huyo mtu ni muongo, huyo mtu. Mimi nataka niwaulize, huyu mama alikuwa hapa na mimba, hiyo mimba alipata jana? Si alipata zaidi ya mwezi 9? Kitambo mtoto akue mkubwa, kitambo akule githeri, hii itakuwa mwaka ngapi? Si itakuwa mwaka mwingine 3? Mimi nataka niwaombe na msikie. Mtu asikudanganye. Wewe umepiga kura juzi, umepanga laini, alafu mtu anakuambia saa hii tena tuanze siasa 2027. Wewe utakaa mjinga sana. Saa hii ni wakati ya kuita Kororia, unaambia tunataka hii, unaambia Wamumbi tuletee hii, unaambia mwingine mtuletee hiyo, unaambia mwingine mtupange hapo. William Ruto akikuja hapa utuongezee hii soko, utuongezee hii barabara. Oscar Sudi akikuja hapa asotu wa mama, isipotosha tena nirudi tena, ama namna gani? Si namna hiyo jameni? Wangapi wanasema hatutaki siasa ya haraka ya saa hii? Mnataka kazi. Ile kitu imetuharibu kama taifa la Kenya ni kitu inaitwa ukabila. Ukabila itatupoteza. Na ukabila ni kitu ya ujinga. Na especially watu wa mlima, mimi nataka niwaongeleshe na mnisikie kwa umakini. Kama kuna constituency inaitwa Kenya, ni ya watu wa mlima. Watu wa mlima ukienda Lodwar utawapata. Ukienda Bungoma utawapata. Ukienda Kericho utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukikuja Nakuru utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Alafu mtu anakuambia ati tujitenge kama watu wa mlima. Nyinyi watu wa mlima, kwanza constituency yenu inaitwa Kenya, kwa sababu mko kila mahali kwa taifa la Kenya. Na mimi nasema, nataka niseme hapa, kule kwangu Eldoret niko na watu wa mlima zaidi ya 40,000 kwa constituency yangu. Na ukipata town yenye haina mtu wa mlima, hiyo town imekufa.
Tukiwa tunasukuma sheria ya kutengeneza hii Kenya yetu isonge mbele, Eric amekuwa mstari wa mbele ya kusaidia serikali ya Kenya isimame, sababu hii serikali isiposimama itaharibikia sisi wote. Lazima tu make sure kwamba hii serikali yetu tumesukuma isonge mbele. Mambo ya SHA ikianza, kelele ilikuwa mbingi. Shida hii watu wenye wanakuanga critic, wana criticize ikikuwa mzuri wananyamaza. Waliongelea fertilizer sijui nini, wakati fertilizer mahindi iliiva na chai wakasema waongelelei. Wakasema guarantee minimum return, wakati bei ya chai na kahawa ikaenda juu wakanyamaza. Wanatafuta topic nyingine, wanasongesha goalpost. Simweke goalpost penye ilikuwa tufunge bao na tumalize game mapema. Shida wanaweka mambo ya coffee, bei ikipanda juu wanaacha coffee, wanaenda SHA. SHA ikikuwa sawa wanaacha SHA. Wanaenda mambo ya housing, wakiona manyumba wanawachana naye. Shida hii watu hatuelewi ni golf, ni coffee, ni SHA, ni shi, ni nini. Tunataka tuwaambie waweke goalpost mali inafaa kukua na tutafanya kazi vizuri.
Hii serikali ambayo iko sasa ni serikali ambayo nyinyi pamoja na sisi tulipigania wote tukaweka kwenye kiti. Kwa hivyo ningependa kuwaomba kwamba tafadhali you take advantage kwa programs ya serikali, kwa sababu serikali hii sisi sote tulishikana kuhakikisha kwamba imeingia katika uongozi. Ndio maana leo tumekuja hii empowerment program ambaye ni one of the manifestos ya Kenya Kwanza government. Kwa hivyo maneno ya miradi ya soko, miradi ya barabara, Kazi zingine zote, mambo ya SHA, ningependa kuwahimiza kwamba msiingie na msiuziwe maneno ya propaganda ya kutoshiriki katika programs ya serikali. Kwa sababu ya wakati, napenda tu kumalizia kwa kusema kwamba sisi, na ninasema hivi from the bottom of my heart, na Wakenya wale wengine wote, Wainaina anatoka kule, na hata mimi katika constituency yangu tunafanya kazi kwa uzuri na watu wa hapa, kwa sababu we are one brothers, na sisi ni kitu kimoja kama taifa la Kenya. Msiuziwe uongo wa Kenya.
Si chama ilisema bottom bottom? Hii bottom up, si tuko na watu ya bodaboda hapo ndani? Tuko na mama mboga hapo ndani? Tuko na watu ya kawaida hapo ndani? Watu wa mama wa soko si wako hapo ndani? Sasa leo mimi kama kiongozi wa chama nimekuja hapa tushirikiane, tuweze tuinua mama zetu, tuweze kuinua watu ya bodaboda, tuweze kuinua watu ya sweet na watu wote wa Mathira. Hiyo ndio kazi ambayo sisi kama UDA tuliwahakikishia tutawafanyia. Ukweli ama ni uongo? Ukweli ama ni uongo?